Tusome katika kitabu cha Luka 16:13. Luka 16:13. Luka 16:13. Neno la Bwana linasema hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba watu wote hutoa, lakini sio wote wanaomtolea Mungu. Kwa maana kwamba kuna wapokeaji wa dhabihu ama ibada wawili, ambao tunaposoma hapa katika kitabu hiki cha Luka 16:13 anaeleza kuhusiana na wapokeaji wa dhabihu hao, ambapo anasema hamwezi kutumikia mabwana wawili, kwa sababu anaweza akampenda huyu na kumchukia huyu. Hamwezi kutumikia mabwana wawili. Lakini kumbuka somo letu linasema hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Naposoma pia katika kitabu cha Mathayo 6:24, Mathayo 6:24, msomaji wangu.
Mathayo 6.
Mathayo 6:24.
Mathayo 6:24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hawezi kumtumikia Mungu na mali.
Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kumtumikia Mungu na mali. Kile kile ambacho anatuambia Luka ndivyo ambavyo anatuambia Mathayo kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili, na anawawanisha mwishoni akisema huwezi kumtumikia Mungu lakini pia na mali. Kama utakuwa ukimtumikia Mungu, maana yake hupo katika upande wa mali. Kwamba kila mtu anatoa na kila utoaji huwakilisha moyo, na kila moyo wakilisha mpokeaji, kwamba ibada hiyo imeelekezwa kwa nani? Ibada hiyo imeelekezwa kwa nani? Lakini Biblia inasema hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili. Na kwa namna hiyo, kwa kila mtu anayetoa humtolea ama kumwabudu mtu fulani. Kuna mabwana wakubwa wawili ambaye tunaye Mungu, lakini pia tuna bwana mwingine mdogo ambaye ni Shetani. Na somo la leo litakwenda kujibu ama kukujibu wewe kwamba hazina yako iko wapi, kwamba hazina yako wewe iko kwa bwana yupi mojawapo kati ya hawa wawili, ambapo tumebainisha kwamba bwana wa kwanza ambaye anapokea hazina ama ibada ni Mungu, lakini wa pili ni Shetani. Tutakwenda kujibu swali hilo. Anasema fedha zetu zinaonyesha ni nani tunayemwabudu. Fedha zetu zinaonyesha ni nani tunayemwabudu. Lakini swali kubwa la kutafakari ni kwamba matumizi yako ama matumizi yangu ya fedha yanaonyesha kwamba Bwana ni Mungu katika maisha yangu. Swali kubwa ambalo tunapaswa kulitafakari asubuhi ya leo kwamba je, matumizi yako wewe ya fedha yanamtangaza Na kumuonesha Mungu, na kumuonesha Bwana kwamba ni Mungu maishani mwako? Hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Na hivyo katika hoja ya kwanza tunajifunza kwamba wote tunatoa, lakini tupo ambao tunamtolea Mungu, lakini kuna wengine wanamtolea shetani. Wanamtolea shetani. Lakini jambo la pili tutajifunza kuhusiana na hazina mbili. Watasoma katika kitabu cha Mathayo 6:19 mpaka 20. Mathayo 6:19 na 20. Neno la Bwana linasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi. Katika kitabu cha Mathayo 6:19 na 20 tunapata habari ya mabwana wawili. Mabwana wawili. Katika fungu la 19 tunaelezwa kuhusiana na bwana mdogo ambaye ni Shetani. Nasema msijiwekee hazina duniani. Lakini fungu la 20 linasema bali mjiwekee hazina mbinguni, ambapo nondo wala kutu haviharibu. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba mafahali wawili hawakai zizi moja, basi ndivyo ilivyo kwamba kuna duniani lakini pia kuna mbinguni. Kama ambavyo tunasoma katika maandiko matakatifu kwamba Baba yetu yuko mbinguni naye anatawala mbinguni. Lakini pia tukisoma katika kitabu cha Ufunuo anaeleza kuhusiana na kwamba yupo joka ambaye alitupwa duniani naye ndiye mtawala wa dunia. Na hivyo katika fungu la 20 na 19 tunapata habari za mabwana wawili, ambaye bwana wa kwanza katika fungu la 19 anatawala duniani. Lakini bwana mwingine ambaye ni Mungu katika fungu la 20 anatawala mbinguni. Hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Kuna watu ambao wameelekeza hazina zao duniani. Kuna watu wameelekeza hazina zao katika dunia hii. Lakini maandiko yanasema na yako wazi kabisa kwamba duniani ni ndipo ambapo kutu, wezi wanapoharibu. Wakati fulani hivi wafanyabiashara walivamiwa, mali zao zikasombwa, zikaibiwa, wakapata hasara, wakafilisika katika dunia hii. Lakini wakati fulani watu wakawa wamewekeza fedha zao shambani pasipo na kumtambua Mungu, na mafuriko yalikuja wakafilisika. Hazina yako iko wapi? Jiwekee hazina mbinguni ambapo nondo wala kutu haviharibu. Jiwekee hazina mbinguni. Ibada yako ya matoleo, ya zaka na sadaka, kubali naomba Mungu uielekeze kwake asubuhi ya leo. Mabwana wawili. Lakini pia nukuu ya Mama Ellen White anasema kwamba mali yote isiyotolewa kwa Mungu ni ya shetani. Mali yote isiyotolewa kwa ajili ya kazi ya Mungu iko upande wa shetani.
Hili ni fundisho zito ambalo kila tutakachokifanya na kila tunachokifanya kwa mali zetu kinaonesha upande tuliochagua. Kinaonesha upande tuliochagua. Kama tutaelekeza nguvu na sadaka na ibada zetu duniani, inaonesha pia ni upande gani ambao tumechagua. Lakini kama tu tutakubali ibada zetu za matoleo, sadaka zetu tuelekezwe kwa Bwana, basi pia itaonesha ni upande gani ambao tumechagua. Mabwana wawili. Mabwana wawili. Lakini jambo lingine ama jambo la tatu katika somo hili ni tukijifunza kwamba Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Nasoma katika kitabu cha Luka 21, Luka 21 fungu la kwanza hadi lile fungu la 4. Luka 21 fungu la kwanza hadi fungu la 4. Luka 21 fungu la kwanza hadi fungu la 4. Maandiko yanasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Fungu la pili anasema, akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Anasema akasema, hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitoa sadaka katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo. Kwa hiyo hoja ya tatu katika somo hili najifunza kwamba Bwana anaangalia moyo. Bwana anaangalia moyo. Na ndipo ushuhuda huu unaelezwa katika kitabu cha Luka kwamba wakati walipokuwa wakitoa sadaka ya ujenzi, walipita matajiri wakatoa sadaka zao nyingi, wakatoa sadaka zao nyingi sana. Lakini akatokea mjane mmoja ambaye akatia senti 2 katika sanduku la sadaka. Akatia senti 2. Na ndipo watu waliinua macho yao wakimshangaa. Lakini najaribu kufikiria, huenda tu kuna mmoja ambaye alikuwa anafikiria, anasema kwamba si angeacha tu. Huenda anahisi kwamba ni bora angeacha. Ni bora angeacha tu. Angebaki tu na senti zake 2 zikamsaidia katika mambo mengine. Lakini huenda tu kuna mwingine alikuwa anasema sasa huyu naye, walikuwa wakimdharau. Lakini ndipo Yesu anawaambia kwamba hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Kwa nini? Maana hao wote waliotoa sadaka walitoa sadaka katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Ametia vyote alivyokuwa navyo. Huyu mjane alikuwa na senti 2 pekee. Alikuwa na senti 2 pekee. Wakati mwingine najaribu kufikiria kwamba huenda zile senti 2 za mama mjane ilikuwa ni fedha ya kununulia chakula cha jioni. Lakini huenda ilikuwa ni fedha ya kununulia chochote kitu kwa ajili ya chakula cha mchana. Lakini huenda ilikuwa ni fedha ya kununulia, huenda ilikuwa ni fedha ya kununulia hata mavazi. Lakini maandiko yanasema akatoa senti 2 kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana. Bwana anaangalia moyo. Haangalii wingi wa sadaka. Lakini Bwana anaangalia moyo wako. Waliobarikiwa vingi na watoe vingi. Lakini Bwana aliyobariki vichache na watoe vichache. Nataka kuwaambia kwamba Kila mmoja wetu anayo nafasi ya kufanya kazi ya Bwana. Haijalishi ni kiasi gani wewe ambacho unacho, haijalishi ni senti ngapi unazo kama alivyokuwa mjane, lakini kwa sababu ndicho ambacho Bwana amekubariki, toa kwa ajili ya kazi yake na utabarikiwa. Nasikitika sana. Nasikitika sana kwa sababu kwa ajili ya matajiri ambao maandiko yanawashuhudia kwamba walitoa, ni kweli walitoa fedha nyingi, walitoa sadaka kubwa, lakini kumbe walikuwa wamebarikiwa zaidi kuliko ambavyo walitia katika sanduku la sadaka. Asubuhi ya leo, chagua kumtolea Bwana kwa uaminifu. Kwa kile kidogo ambacho amekupatia, toa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaangalia moyo. Bwana wetu anaangalia moyo. Hata asubuhi ya leo anaangalia moyo wako pia. Anaangalia moyo. Huenda tumekuwa kama matajiri, tumekuwa kama wale matajiri ambao walitoa sadaka nyingi. Huenda kwa wakati fulani tumetoa zaka na sadaka. Tumetoa zaka, ni kweli ni nyingi, lakini sio kwa uaminifu. Nataka kuambia kwamba kazi tunayoifanya ni bure. Chagua kumtolea Mungu kwa uaminifu. Kwa kadri ambavyo Bwana amekubariki, chagua kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaangalia moyo. Anaangalia moyo. Lakini hoja ya nne tutakuwa tunajifunza kuhusiana na baraka za uaminifu. Baraka za uaminifu. Baraka za uaminifu. Baraka za uaminifu. Kuna wakati tumekuwa tunatoa, ni kweli, lakini kwa sababu hali ya uaminifu imekosekana katika maisha yetu, basi hatubarikiwi, hatubarikiwi. Wakati fulani tunajiuliza, mbona tunatoa, mbona tunatoa, lakini hatubarikiwi kama ambavyo neno linaagiza. Mbona tunatoa sadaka, lakini pia huenda ni sadaka ya ujenzi tumetoa, lakini bado mambo yanazidi kuwa magumu. Chagua kumtolea Bwana kwa uaminifu. Chagua kumtolea Bwana kwa uaminifu. Soma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 31 fungu la 10. Fungua katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 31 fungu la 10. Tuone kwamba ni baraka gani hasa ambazo wamebarikiwa hawa watu wanaotoa kwa uaminifu, na ni ahadi gani ambazo Bwana anaahidi kwa wanaotoa kwa uaminifu. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, msomaji naona amekimbia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 31 fungu la 10, tuangazie habari ya baraka, baraka za uaminifu. Neno la Bwana linasema, Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akisema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanazungumziwa hapa. Jambo la kwanza, watu walipoamua kutoa kwa uaminifu, Katika nyumba ya kwanza, katika nyumba ya Bwana walikula. Lakini sio kula pekee, walikula wakashiba, na sio kushiba pekee, walishiba wakasaza. Lakini Bwana akawabariki pia. Na Bwana alipowabariki walikuwa na akiba. Bwana Yesu asifiwe. Na Azaria kuhani anasema na akiba iliyobakia ndiyo hii kubwa, ndiyo hii kubwa. Hata leo kanisa linapokuwa na watu waaminifu, watu wanapoamua kutoa zaka na sadaka ya Bwana kwa uaminifu, nyumbani mwa Bwana kutakuwepo na chakula tele. Watumishi wa Bwana watakuwa wanakula, watakuwa wanasaza, watakuwa wanabakisha na akiba, na hatimaye Bwana anawabariki watoaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaotamani baraka hizi za uaminifu katika familia zao, katika biashara zao, katika mashamba yao asubuhi ya leo? Binafsi natamani baraka hizi. Natamani baraka hizi. Labda niwaambie jambo kwamba kuna furaha kubwa pale ambapo nyumbani kinakuwepo chakula. Pale ambapo chakula kinapikwa, lakini sio kupikwa, wanashiba, na sio kushiba pekee, wanasaza. Ni furaha iliyoje kwa baba na mama nyumbani. Chagueni kuwa waaminifu ili baraka hizi ziwe sehemu ya maisha yetu asubuhi ya leo. Baraka za uaminifu. Lakini yote hayo yanapofanyika, sifa hizi hazirudi kwa mwanadamu yeyote chini ya jua, bali zinarudi kwa Mungu. Ni Mungu pekee anatukuzwa kwa ushindi mkubwa katika maisha yetu. Tutakapokuwa tunaamua kumtolea Mungu kwa uaminifu, Bwana atatukuzwa kwa maisha yetu. Chagua kumtolea Mungu kwa uaminifu asubuhi ya leo.